Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na gani ambacho Rayvanny kaweza kukifanya siku ya leo, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula, kwa sababu tunafahamu Rayvanny ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na Paula na mpaka sasa hivi watu bado kuna wengine ambao wanadai wapo katika mahusiano ya kimapenzi na Paula, lakini ndo hivyo wanaficha ficha. Lakini kuna wengine ambao wanasema hao bwana waisha achana, kila mmoja yuko na mishe zake. Lakini kutokana na video ambayo Paula alikuwa akiwa kwenye mambo ya photoshoot, alisikika akisema kwamba yeye ni mke wa mtu, ambapo watu wengi wakaelekezea jicho lao kwa Rayvanny Vanny Boy kwamba huenda Paula akawa bado yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny. Why anasema yeye ni mke wa mtu wakati kuna tetesi ya kwamba Rayvanny aisha tengana naye. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, ni wakati tu ndo hautoshi, na nimejaribu kufanya utafiti wangu wa huku na kule na kutaka kujua kwamba Rayvanny Vanny Boy kafanya nini leo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mwanadada Paula. Ni siku kubwa ambapo tumeona mama yake, japokuwa watu wanasema kwamba ni Harmonize ndo kafanya, lakini mama yake ameweza kumwekea bango, ameweza kumweka kwenye billboard au kwenye bango Paula leo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa maeneo ya Mnazi Mmoja huko jijini Dar es Salaam. So ukipita kule utamkuta kwenye mabango Paula yuko huko. So pesa ambayo imetumika pale ni ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, lakini vile vile ametumika kama mama, kama njia ya kumpelekea Paula, lakini Harmonize kahusika. So hilo ni jambo la Harmonize. Sasa Rayvanny kafanya nini? Ndo kitu ambacho nataka nikusogezee hapa. Nimejaribu kupita kwa Rayvanny Vanny Boy kuona labda kaposti chochote kuhusiana na siku hii pendwa kabisa bora kwa Paula, lakini sijakuta hicho kitu. Nikarudi kwa Paula kuona kwenye zile wishings ambazo anakuwa anatumiwa na watu au anapostiwa na watu tofauti tofauti. So unajua tena mastaga wanachukua zile wishing alafu na wenyewe wanazirepost kwenye peji zao za Instagram. Nimejaribu hapa kuangalia tukiangalia hapa moja moja utakuta tu kuna huyu anajiita Shoe Saloon. Huyu ni rafiki yake na mwanadada Queen Darleen, ambako Mange Kimambi alisema sijui wanahusika na mapenzi ya jinsia moja na nini, lakini okay, haya tuhusu. Shoe Saloon amesema tu happy birthday Paula wangu. Unajua vile nakupenda. Unajua vile nakupenda sana. Lakini vile vile hapa kuna huyu anajiita Simply Smart amekuja na kumsema happy birthday to you. Kuna mtu anaitwa Rin Edge amesema I admire you. Lakini kuna huyu anajiita Cecilini. Hao jamani, watu ambao wamemuwish happy birthday Paula. Kwa nataka tu songe tuone kama Rayvanny pia yupo. Amesema happy birthday girl. Huyu hapa anajiita Karisilini amerudia tena, lakini kuna huyu hapa mwingine anajiita Grace Kana amemwambia tu happy birthday to you baby girl Paula. Huyu hapa anajiita The Real Glory amekuja na kusema kwamba bado dakika 3 tu Paula unazaliwa. Huyu hapa anajiita Chubi. Chubi amemwambia happy birthday to you Paula. Huyu hapa anajiita Carrie herself Carrie herself amemwambia happy birthday Paula. Kwa hiyo Paula inavyoonekana ni kwamba anasikiliza sana pia nyimbo za Rayvanny Vanny Boy, na ndo nyimbo ambazo pia amezitumia sana hapa. Harmonize tunafahamu naye ana wimbo wake wa birthday. Lakini Paula hajataka kutumia, anatumia nyimbo za Rayvanny. Birthday to you. Kwa hiyo Paula bwana ameonekana kutumia sana hizo. Naona hapo kwenye post nyingine tena ametumia wimbo wa Rayvanny. Anajiita Brita, anasema happy birthday dadangu Paula, I wish you all the best as you turn 20, more successful in your life. Lakini vile vile huyu hapa anajiita Jimmy Jimmy amekuja kusema happy birthday Paula, Mungu akuinue na kukubariki zaidi kila ulifanyalo pamoja na mafanikio tele. Queen, enjoy your day. Lakini vile vile hapa naona Kuna huyu hapa anajiita Agnes Shivan amekuja na kuambia kwamba happy birthday dadangu Paula. Mwingine anajiita Malin, anajiita Malani Wema amekuja na kusema kwamba happy birthday to you sweetheart. Hapa naona huyu hapa anajiita Official Lily akaja akasema Paula Kajala, happiest birthday baby girl, wish you good luck. Huyu mwingine akaja anajiita Jimmy Jimmy anasema uzidi kukua katika hekima na kimo. Anasema kwamba ukimpendeza Mungu na wanadamu pamoja na mafanikio na baraka za Mwenyezi Mungu juu yako. Unaona bwana. Lakini huyu hapa mwingine anajiita Jimmy Jimmy pia amekuja na kumwambia kwamba furaha na amani viwe sehemu ya maisha yako siku zote za maisha yako. Kila ajaribuye kukukwaza na kusababishia kupoteza furaha yako, basi akutane na mkono wa Mwenyezi Mungu akikulinda na kuzidi kulifanya tabasamu lako bashasha usoni mwako. Huyu hapa mwingine akaja akasema anajiita MC Evasti Mrope anasema kwamba happy birthday, happy birthday, happy birthday dadangu Paula, I wish you all the best. Anasema kwamba with your 20th years, anasema kwamba I wish you all the successful dadangu kipenzi. Lakini huyu hapa anajiita Auntie Mami amekuja na kusema kwamba happy birthday to you Paula. Bado RAYVANNY hatujampata jamani, bado RAYVANNY hatujampata. Comment ni wishing ni nyingi, lakini za RAYVANNY humu hamnamo. RAYVANNY bado hatujampata, RAYVANNY bado hayumo, na kwake kule hajaposti chochote, na huku kwa Paula pia hakuna jina la RAYVANNY. Anajiita Icon TZ akaja akasema happiest birthday to you Princess Paula. Mwingine akaja akasema dada mzuri huyu, happy birthday to you. Hey, it's my birthday. Huyo mwingine akaja akasema kwamba happy birthday kipenzi changu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba happy birthday to you. So ndio hivyo. RAYVANNY mpaka sasa hivi bado hajafanya chochote. Nimejaribu kuangalia hapa kwa Paula pia kwenye wishings zake zote zile hakuna ya RAYVANNY.